Ugumu ni kuwa pale alipo yule ambaye unamfikiria kwa wakati huo, kwa sababu hauwezi kuwa yeye. Wanasema hivyo kwa kuwa kila mmoja anapambania kombe lake kwa nyakati zake. Namba moja inakwenda tofauti kwenye anga za michezo, na hapa tunakuletea pale walipo nyota wa Bongo ndani ya Ligi Kuu Bara wakiwa na balaa zito kwenye majukumu ya kutimiza kazi yao uwanjani. Hivyo tu basi. Aziz Ki ni namba moja kwa kutupia mabao akitumia mguu wa kushoto ndani ya ligi. Nyota huyo katupia jumla ya mabao 8 akitumia mguu wa kushoto. Ikumbuke kwamba 2022-23 alitupia mabao 9, yote alitumia mguu wa kushoto. Jumla kwa msimu huu katupia mabao 10, ambapo mawili alitumia mguu wa kulia na timu ya kwanza kuifunga ilikuwa ni KMC Agosti 28 kwa mguu wa kulia akiwa ndani ya 18, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Aziz Ki kahusika kwenye mabao 12 akifunga 10 na kutoa pasi 2 za mabao. Balaa lake pia ni kwenye mapigo huru akiwa katupia mabao 3 kwa mapigo huru akiwa anaongoza ndani ya ligi. Miongoni mwa timu alizozitungua ni JKT Tanzania, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Jean Baleke ni yeye na mguu wake wa kulia kwenye upande wa kutupia mabao, na alifungua ukurasa kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo huu ulichezwa uwanja wa Manungu. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Mtibwa Sugar 2-4 Simba. Baleke katupia jumla mabao 8 kibindoni anayo, akifunga yote kwa mguu wa kulia akiwa ni namba 1 kwa wakali wa kutumia mguu huo. Dube Mwamba Prince Dube, muuaji anayetabasamu, mguu wake wa kulia katupia jumla mabao 5 kati ya 35 yaliyofungwa na timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Yusufu Dabo. Ni nafasi ya kwanza Azam FC ipo kwenye msimamo baada ya kucheza mechi 13 ikiwa na pointi 31 kibindoni. Kipre Junior yupo zake ndani ya kikosi cha Azam FC akiwa katengeneza jumla ya pasi 6 kwenye eneo la watengeneza mipango, ni namba 1, huku timu hiyo ikiwa imetupia jumla ya mabao 35 baada ya kucheza mechi 13. Yao Kouassi yeye ni beki wa kupanda na kushuka akiwa ni namba 1 kwa mabeki wenye pasi nyingi Bongo. Ni pasi 5 za mabao katengeneza, timu hiyo ikiwa ina jumla ya mabao 31, ipo nafasi ya pili kwenye msimamo baada ya kucheza jumla ya mechi 11. Pasi yake ya 5 iligotea kwenye uwanja wa Mkapa ambapo ilikuwa ni Novemba 5, 2023 Yanga walipocheza na Simba, ambapo baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 1-5 Yanga. Ntibanzokiza. Saido Ntibanzokiza, kiungo wa Simba, ni mtaalamu wa mapigo huru hasa kwenye upande wa penalti. Kibindoni jumla na mabao 4 huku akifunga mabao 3 kwa njia ya penalti. Kwenye mechi mbili mfululizo ambazo Simba ilipata penalti, jukumu ilikuwa kwenye miguu yake, ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Uhuru na KMC ilikuwa uwanja wa Azam Complex. Faisal Salum yupo zake ndani ya Azam FC, kiungo wa kazi akiwa katupia mabao 8 na pasi 4 za mabao, kahusika kwenye mabao 12 ndani ya Azam FC kati ya 35 yaliyofungwa na timu hiyo iliyo nafasi ya kwanza kwenye msimamo. Ni kinara kwa waliohusika katika kutengeneza mabao mengi ndani ya kikosi cha Azam FC akiwa ni chaguo namba 1 la Dabo. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.